And we are going to support you.
Tukirejelea katika taarifa kuhusiana na masuala ya bajeti, mtazamaji, ni kwamba serikali inakadiria mapungufu ya shilingi bilioni 514.7 katika bajeti ya mwaka ujao wa kifedha. Katibu wa Wizara ya Fedha Chris Kiptoo ameyasema hayo wakati wa mkutano wa kamati ya Bunge la Kitaifa inayoshughulikia suala la deni la kitaifa. Katika kikao hicho, Kiptoo amedokeza kwamba serikali itachukua mkopo wa shilingi bilioni 258.9 kutoka kwa taasisi za kifedha za humu nchini, vilevile bilioni nyingine 256.8 kutoka kwa mashirika ya kimataifa ya fedha ili kujaza pengo hilo kwenye bajeti. Kulingana na Kiptoo, kufikia Aprili 30 mwaka huu, deni la kitaifa lilikuwa takriban shilingi trilioni 10.5, likiwa sawa na asilimia 65.3 ya mapato ya jumla ya taifa. Kamati hiyo inaongozwa na mbunge wa Balambala Abdi Shurie iliwahoji katibu huyo na maafisa wake kuhusu masuala kadhaa ya deni la kitaifa, ikiwamo mipango ya hazina kuu ya kitaifa kuhusu mbinu za kupunguza matumizi serikalini na kupunguza pia hulka ya kutegemea mikopo kutoka mashirika ya fedha.
I've outlined three main strategies which are under implementation. One is that we pronounce ourselves to the need to undertake active liability management operation, which means replacing expensive and risky debt with relatively cheaper debt.
Can we not bite the bullet and say we can't get that? Our deficit remains what it was, rather than just going to go the easy route and borrow, and then you're adding more into our public debt. So why don't you look at the option of making cuts rather than just going to the market to borrow more?
We undertake true fiscal consolidation, that we aim to match the revenues with the expenditures. And that for the expenditures, we only have quality expenditures. We try to manage any areas of waste.
Can you account for the use of Kenya shilling 200 billion allocated for the redemption of treasury bills in the financial year 2023-2024?
We have 2.56 trillion. This is the CFS. I will draw your attention to the budget that is submitted to Parliament now. The total revenue is 3.354 trillion. So if we take 2.56 as percent of 3.3, we get 61%. It means for every 100 shillings of revenue, 6 shillings is going to be used to
Maandalizi ya uchaguzi wa viongozi.